Kumekuwa na stori nyingi tu ambazo zinamhusu Wema Sepetu, lakini moja kati ya stori ambayo inamuumiza sana dada yetu Tanzania Sweetheart ni hii ya yeye kushindwa kupata mtoto. Hii ni stori ambayo yeye mwenyewe kwa mara ya kwanza ameizungumzia kiundani siku ya leo, ni kwa namna gani inamkata steam kwenye maisha yake au inamharibia vibe kabisa, especially pale ambapo Watanzania wanakuja juu kwa ajili ya kuzungumzia swala hili. Kwa zimekuwa kama ni udhaifu wake ambao watu wengi wanautumia pia kumchapia. Unajua kila mtu huwa ana sehemu ambayo ukimgusa kwa bahati mbaya ama nzuri huwa inamfanya anyong'onyee. Lakini tunafahamu pia kwa mara kadhaa Wema Sepetu amekuwa ndo mwanamke ambaye amezungumza hisia zake juu ya kutamani kuwa na mtoto, lakini kwa bahati mbaya imekuwa haiwezekani, kwa sababu pia tatizo ambalo linaweza kumwongezea stress yeye ni jamii ambayo inamzunguka. Ukirudi hata kwa marafiki zake wote ambao tunafahamu alianza nao karia yake ya movie, lakini wengine alikutana nao huko kwenye Miss Tanzania. Hapa unakutana na watu kama kina Aunty Ezekiel ambao tunafahamu Aunty Ezekiel mpaka sasa hivi ana watoto wawili, mmoja amepata na brother kaka Mose Iyobo, lakini mwingine alimpata na brother yetu wa kuitwaga Kusa. Lakini pia ukirudi kwa Lulu Elizabeth Michael, yuko na mtoto ambaye amezaa na brother kaka pia wa kuitwa Majizo. And unafahamu pia kwamba Lulu na pamoja na Irene Uwoya, Irene, hatuna asilimia nyingi hivyo, lakini Lulu pia ni aina ya mwanamke ambaye amewahi kushare na Wema Sepetu hata baadhi ya mahusiano ambayo tumewahi kuyafahamu, labda mengine kama ambayo tuyafahamu. Elizabeth Michael amewahi kushare mahusiano pia na Wema Sepetu kwa marehemu Steven Charles Kanumba, kipindi hiko tunafahamu, na wamekuwa ni marafiki pia mpaka sasa hivi. Lakini mpaka leo tayari Elizabeth Michael ana mtoto wake. Lakini ukirudi kwa marafiki zake wengine kama nilivyokuambia tayari wanamiliki watoto. Kwa bahati mbaya basi Wema Sepetu mwenyewe amekuwa akitamani kupata mtoto muda mrefu, lakini inakuwa kama ni kazi sana kufanikisha swala hili, kwa sababu yeye kwa taarifa zake ni kwamba amelipambania kwa muda mrefu, lakini ni kama imekuwa ngumu kuwezekana. Mara mwisho nakumbuka alitoa sababu mojawapo iliyomfanya aende kupunguza unene aliyokuwa nao kwa ajili ya kupunguza ule utumbo, kupunguza mafuta mwilini na vitu vingine. Ilishauriwa pia kwa wataalamu ambao walijihusisha na jambo hili kwamba baada ya mwaka mmoja inaweza ikamsaidia pia yeye kupata mtoto. Sasa pointi zimekuwa nyingi, kila mtu anazungumza la kwake. Wako watu ambao wanashangazwa pia na taarifa za Wema kulalamika kuto kupata mtoto, kwa sababu tunafahamu Wema hajawahi kufunga ndoa wala hajawahi kuolewa. Kwa maana hiyo basi, namna ambavyo amekuwa akientertain kwamba anapambana sana kupata mtoto ni kama amekuwa aki-entertain sana mambo ya ngono ambazo si halali, sijui niweke hivyo, au kuentertain zinaa, kwa sababu unafahamu kupitia dini zetu za Tanzania Wema Sepetu tunafahamu ni mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo endapo tutaendelea kuona analalamika kiasi hiki kuhusu kupata mtoto, lakini hatujawahi kuona hata mara moja akiwa anafunga ndoa au ametangaza uchumba, though tumekuwa tunaona tu maboyfriend zake na vitu kama hivyo, inakuwa haileti picha nzuri. Kwa hiyo kwenye hili pia niseme hatuwezi kulaumu wala kuwapinga hawa ambao wamekuwa wakizungumza hivyo pia kwamba unakosea unapolalamika swala la mtoto dada, lakini kwa bahati mbaya si tunafahamu wewe hujawahi kabisa kufunga ndoa. Ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akipambania kupata mtoto? Hiyo ni story ambayo yeye anaweza kuielezea kiundani, lakini yeye ameshafunguka mara kadhaa hivyo. Leo pia amefunguka Wema Sepetu, amezungumza pia kwamba ana wish kupata mtoto one day, lakini kinachomuumiza ni namna ambavyo Watanzania wamekuwa wakimnanga. Baadhi ya mashabiki ambao chochote ambacho kinafanyika cha kwanza watazungumza kwenye engo ya yeye kuto kupata mtoto. Kwa hiyo imekuwa ni kama udhaifu fulani hivi, kitu ambacho yeye anaamini pia kwa Mwenyezi Mungu ni mipango tu ambayo yeye anaamua kumpa ni yupi ambaye ampe kwa wakati wake ambao anaamini ni sahihi. Kwa hiyo kwenye hiki pia utaona namna ambavyo yeye amezungumza inamuumiza na inamstress kwa namna gani. Nafikiri kama wewe ni moja kati ya mashabiki ambao umekuwa ukihusika pia kumdropishia niseme aina ya maneno kama hayo ambayo yanamuumiza, it's better than kama ukastop, kwa sababu Yanamstresi sana. Leo ama kesho tunaweza tukampoteza kwa mawazo, kwa sababu unaamini kabisa moja kati ya kitu ambacho kinaumiza watu wengi ni swala hili la kupata mtoto. Najua ni historia ya kawaida ukiwa unaisikiliza, lakini inaumiza kiasi gani ukifikiria pia na crew ambayo yeye yuko nayo kama ma best friend zake, lakini wote tayari sasa hivi wanamiliki watoto na wengine hawa wameshaolewa kabisa, wameenda mbali kama Anti na Lulu tayari wana mabwana zao. Na juzi kati wakati tunashuhudia ile sherehe iliyokutanisha ya mwanae Krishi ambaye ni mtoto wa Irene Uwoya, uliona pale kila mtu alikuja na mtoto wake, akiwemo pia dada yangu Kajala, best friend wake wa muda huyu, lakini yeye pia ana mtoto unafahamu, Paula. Kwa hiyo ni wazi kwamba inamstress kiasi gani Wema Sepetu, utakuwa unanielewa. Ana cha msingi I think ni kuendelea basi sisi kama Watanzania kumwombea, kwa sababu wote tunatamani kuona madam siku moja basi anashika tumbo lake likiwa lina kitu chochote tumboni. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tupunguze basi hizi maneno wa Tanzania ambazo tumekuwa tukizungumza kila siku, zinamkata steam sana dada yetu Wema Sepetu. Kwa wanaume nafikiri utani wenu nimekuwa nauona mara nyingi, mko watu mnasema labda hajakutana na mtu ambaye yuko fresh na anaweza akamsaidia jambo hili. Kuna jamaa amesema aje kwetu huku wapi eh? Bushi gani umenitajia hii mwanangu? Kijiji kimoja jina gumu sana. Anasema huko watu wameshiba vya kutosha, hawafeligi kabisa. Lakini nikufahamishe tu pia kwamba swala hili la Tanzania Sweetheart kushindwa kupata mtoto halihusiani kabisa na nguvu za watu au swala la mwanaume wa wapi au wapi, kwa sababu hata wanaume ambao Wema amekutana nao kwenye mahusiano mara nyingi pia tayari sasa hivi wako na watoto. Diamond Platnumz tunafahamu alikuwa na mahusiano na Wema muda mrefu, lakini sasa hivi tayari ana mtoto. Ukiachana na Diamond pia ukirudi kwa ndugu yetu okay sawa, wengine nafikiri haitakuwa nzuri pia kama tuta mention, lakini ifahamike hivyo. Kwa hiyo ni vizuri pia ukifahamu hivyo kwamba inawezekana tatizo pia likawa si wanaume, lakini ni kwa bahati mbaya kama yeye mwenyewe ambavyo amekuwa akizungumza na washauri wanavyomshauri ni vitu gani vya kufanya ili basi aweze kupata huyu mtoto ambaye amekuwa akitamani kumpata siku zote. Nafikiri kwenye hii itakuwa inaeleweka vizuri mpaka sasa hivi. So kama wewe pia una wish, unadhani una uwezo wa kumpatia dada yetu kiboli, basi jitokeze hadharani, alafu toa sababu zako za msingi, asije kukupa vitu tu alafu kumbe shida zako mwenyewe za kidunia, brother kaka, au vipi? Kwa sababu inaweza kuwa fursa na asipokuwa makini atajikuta anachezesha sana mambo hizi. So kwa sasa hivi mimi nafikiri kwa ushauri wangu mimi na kwa niaba ya TV yako pendwa ya Hot Chamber, amwachie Mungu tu hili jambo, kwa sababu hakuna ambacho kinashindikana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu ndo ana sababu kwa nini mpaka sasa hivi Wema Sepetu amekuwa hawezi kabisa kupata ujauzito. Nafikiri hii itakuwa imekaa poa sana kama tutamshauri pia, kwa sababu hapa pia nafikiri anakutana na wataalamu wengi sana hata wa kiganga ambao wanatoa ushauri wao, kwa atajikuta pia mwisho wa siku anaishia kulala kwenye makaburi tunakuta kufanikisha swala hili. Unaweza kujikuta unatembea mpaka na waganga kwa ajili ya kutaka basi kufanikisha jambo lako tu liweze kwenda vizuri. Here we go, unaitizama Hot Chamber, mimi naitwa Samba and I will be back soon.